Naam, ni siku nyingine tena tukiwa tumepata wageni hapa studioni kwetu TMC News, na hao sio wengine ni waimbaji wa nyimbo za Injili kutoka hapa jijini Dodoma nchini Tanzania. Ni Sara Dominic pamoja na msemaji ambaye pia ni dansa wa Sara ambaye anaitwa Innocent William. Jina langu ni Agnes Peter, nikusihi tu mtazamaji wetu endelea kutufuatilia, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Nikianza na kwa Sara. Sara, safari yako ya kuanza mziki wa Injili ilianzia wapi?
Ilikuwa ni mwaka jana, kama sikosei sana, ilikuwa mwezi wa 11.
Hongera sana. Sasa wewe mziki huu wa Injili ambao wewe unaufanya unaendesha maisha yako ama unafanya tu kwa ajili ya huduma?
Asante. Maisha yangu na vitu vingine tofauti na mziki. Na pia mimi sileti kama swala la mziki, mimi naleta kama huduma.
Safi sana.
Ndio.
Nikirudi kwako Innocent, umesema wewe ni dansa. Ehe. Watu wengi huwa wanadhani kwamba madansa huwaga hawana kazi za kufanya, ndio maana wanakimbilia labda kwenye udansa ili tu wapate chochote kitu kwa kupitia kazi ambayo ni nyepesi sana.
Siwezi nikasema kama ni kazi, lakini mimi nimetem kama swala la kujitolea, maana uanzishaji wangu pia nimeanza kama kanisani. Unajua kama kanisani pia kuna kwaya. Nadhani wanaofanya hasa hasa kwamba dancing kuwa biashara ni wa nyimbo za kidunia, lakini huwezi kuamini hata kanisani watu wanajitolea kuimba. By the way, huwezi ukakosa kitu. Kwa mfano mtu labda amekuita location, bwana nataka wafundishe style yao hapa watu wangu. By the way, anaweza akakupata nauli hivyo mpaka hivyo maisha yanaenda. Tunamshukuru Mungu, ni neema pia hata hiyo.
Kuna zile staili fulani hivi mtu akiziona anasema hii staili ya kidunia hii. We hauna hizo?
Yaani mimi ninachokiamini, mziki unakuwa na sasa hivi kuna mpaka tulishatemu kwamba amapiano ni nyimbo za South, kwamba ni nyimbo za kidunia, kwamba zinapigwa klabu nini, lakini sasa hivi kuna waimbaji ambao wanafanya pia mpaka amapiano za gospel. Pata vizuri. Na mziki kama mziki, mziki haubadiliki, mziki ni ule ule, kuna rumba, kuna mapiano, kuna sebene. By the way, style ni zile zile. Ili mradi tu kwamba content ni tofauti. Kwa hiyo hizo style ambazo zinaonekana kuwa za kwamba mapiano wakisi ni style za dunia, utavoicheza ndio utavokuwa umemaanisha kulingana na situation uliopo.
Okay, safi sana. Nirudi kwako Sara. Mziki wa Injili umekunufaisha wewe kwa kiasi gani?
Ndio. Manufaa yapo. Mtu amekuita, amekualika kwenda kwenye mikutano, hawezi kukuita bure. Wanasema watakwendaje bila kupelekwa.
Ni kweli.
Ehe, kwa hiyo ndio iko hivyo.
Mpaka sasa hivi umeshatengeneza album labda ama bado upo kwenye michakato?
Albamu iko tayari japokuwa bado sijazindua. Bado mambo yangu bado nayaweka sawa, lakini nitaizindua hivi karibuni. Ndio.
Mpaka sasa hivi umetengeneza nyimbo ngapi?
Nyimbo ambazo nimeshashuti tayari ziko 6. Kwa hiyo nahisi mwaka utakapokuwa Mungu ametujalia uhai, mwaka utakapokuwa umeanza na kuja na ujio wangu mpya wa kuleta album.
Safi sana, Mungu atakusaidia.
Amina.
Sasa kuna ile watu wanasema hata kama ukiwa unatunga nyimbo ama unatengeneza nyimbo, kuna ile nyimbo ambayo unakuwa unaipenda sana kuliko zote. Wewe ni nyimbo gani ambayo unaipenda kuliko zote katika nyimbo zako zote?
Nyimbo zangu zote nazipenda, zote na huwaga zinanibariki. Huwaga ambayo na pia ambayo imenitambulisha zaidi, ambayo ni Kweli.
Ni kweli.
Ndio.
Tupe kidogo mtazamaji apate kuona vitu vilivyomo ndani yako.
Ni sawa. Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. Najua umeumizwa, umelizwa, huo ni wako ukweli. Kweli, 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 kweli. Najua umeumizwa, umelizwa, huo ni wako ukweli.
Ya maisha, masumbufu, hayo yote ukweli, lakini katika yote Bwana Yesu ni mkombozi wa kweli, atakusaidia, atakutia nguvu, atakushindia yote, maana yeye ndiye ukweli, mkombozi wa maisha. Bwana Yesu, yeye ndiye ukweli.
Msaada wangu wa karibu ni Bwana Yesu, atanisaidia, atanitia.
Inatosha.
Safi sana, una sauti nzuri sana.
Asante, ashukuru.
Hongera sana.
Asante, ashukuru.
Nikirudi kwako dansa wa Sara.
Ndio.
Katika madansa wengi kuna zile nyimbo ambazo anakuwa anapenda kucheza, ni kuna nyimbo fulani anaona anapenda sana kucheza. Kwenye nyimbo aliyoimba dada, ni nyimbo ambayo ni moja kati ya nyimbo ambazo unapenda sana kucheza?
Ni nyimbo ambazo nazipenda, in short kwamba nyimbo zake zote mimi nazipenda, lakini kuna lazima tuwe na favorite song. Lazima kuwe na nyimbo ile ambayo unaipenda, ambayo ukiwa kwenye situation yoyote kwamba hata siku haiwezi kapita hujaipiga. Unapata vizuri, hata kama uwe kazini uwe wapi, lakini huwezi ukapitisha hujaipiga. Ni nyimbo ya Bure.
Lakini umesema na wewe pia ni mwimbaji, unaweza ukatuimbia kidogo hiyo nyimbo?
Kweli naweza naimba. Bwana wangu umenitoa matatizoni, maadui zangu walitaka nizame shimoni.
Maadui zangu walitaka nizame shimoni, o Bwana wangu umenitoa matatizoni. Maadui zangu walitaka nizame shimoni, hukuniacha Bwana, ukanijaza afya. Hukuniacha Bwana, oh, oh, ukanijaza afya. Umenipa bure, umenibariki bure, niko kwako bure, nina afya bure.
Nani? Ni dadi dadi anayeokoa, ni dadi dadi anayefanya mambo ya ajabu, ni dadi dadi anayeokota watu kutoa chini na kuwaweka juu. Ni dadi. Bana Nzambe tosimba na maboko, toza balongi ye. Bana Nzambe tosimba na maboko, toza balongi. Tanzania eza ya balongi, Kongo eza ya balongi ye. Bana ya Nzambe toza balongi, alokoti biso apangusi biso yaya, toza balongi yaya.
Umenipa bure, umenibariki bure, niko kwako bure, nina afya bure.
Asante, asante. Una sauti nzuri pia.
Asante sana.
Una sauti nzuri sana. Nikusihi tu mtazamaji wetu, kama unavyoona watu wana vipaji, watu wana vitu vikubwa ndani yao. Nikusihi tu endelea kutazama TMC News. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili wa kwanza kupata taarifa zetu na kuona vitu vizuri kama hivi. Nirudi kwako Sara.
Ndio.
Kwa nini uliita Bure? Kuna watu huwa wanasema kwamba mtu anapokuwa anatunga nyimbo kuna hisia fulani hivi zinakuwa zinampelekea atengeneze hiyo nyimbo. Sasa kwa nini uliita Bure?
Kwa nini niliita bure? Kwa sababu niliangalia maisha yangu jinsi Mungu alivyonitendea. Sikwenda kuandika barua wapi wala wapi, ni kupiga goti tu na Mungu kunijibu. Kwa hiyo kila kitu nilichokitaja na nimepata bure.
Hongera sana. Kuna changamoto zozote ambazo umewahi kuzipitia katika huduma ambazo huwa unafanya?
Changamoto zipo ni nyingi. Saa zingine unakumbana, unatamani kama hivyo unatamani kwenda studio, unakuta huna hela. Changamoto zipo nyingi, kama hivi wakati tunaenda kushuti, changamoto nyingi, mara mmeshapanga location kabisa, mnaenda mnakutana na yule mtu hayupo.
Sawa.
Ndio.
Kuna Kuna sapoti yoyote unaipata kwenye mziki wa injili? Kwa sababu kama inavyojulikana ukiwa mwimbaji wa nyimbo za injili binafsi kuna mategemeo makubwa ya kupata management na vitu kama hivyo.
Ndio.
Vipi kwa upande wako?
Namshukuru sana mume wangu, ananisapoti sana sana sana. Mpaka hapa nilipo ni yeye tu.
Una management ama ni mume wako tu ndo anakusupport?
Hapana, sina. Ni mume wangu tu anayenisapoti mpaka hapa nilipofikia.
Sawa, Mungu atakusaidia utafika mbali.
Amina.
Sasa turudi kwako Innocent. Kuna changamoto zozote ambazo umewahi kukutana nazo kutoka kwa walimu wenzako labda?
Kuvunjwa moyo na watu. Unajua? Hivi unajua usipokuwa kabla hujawa star waga ni yani hakuna mtu anayeweza kukusupport. Ukiwa star ndio utasikia yule pale mimi nimesoma naye. Yule pale tulienda kucheza naye mpira. Yule pale tulifanya nini? Yule pale, yani unajua wakati huo sasa, kwa mfano sasa hivi changamoto tunazopitia, ukimwambia mtu kwamba bwana leo naenda kule kuna mazoezi ya kudance tunataka tukafanye style, anakuambia huna kazi ya kufanya. Si bora twende tukafanye hivi, bora tukaangalie mpira. Lakini kwa vile yani ni passion yako, inabidi uende kwao, yani huwezi ukamforce mtu apende unachokipenda. Kitu kama hicho.
Sawa, sasa nini ushauri wako kwa wale ambao wanaona kwamba kudansi ni kukosa kazi za kufanya?
Na wao kusema hivyo walikosa kazi ya kufanya.
Labda nikuulize swali moja.
Ndio.
Kudansi kumekunufaisha wewe kwa kiasi gani? Ama sio kazi ambayo wewe unaitegemea kwenye kuendesha maisha yako?
Sio kazi ambayo naitegemea kwenye kuendesha maisha yangu, lakini naiona nuru. Unajua watu wakitaka kuandaa event yoyote wanasema Innocent si anawezaga, njoo afanye. Kwa mfano mpaka sasa hivi kuna harusi, I mean wedding kama tatu hivi nimeperform. Watu wameniita, yani wameona nafasi yangu kwamba kwa vile ni jukumu la kikanisa, Ino mbona anaweza, Innocent anaweza, kwa hiyo tunaweza tukamuita akafanya kitu kizuri, na kweli tunafanya vizuri. By the way tu jina linakuwa, japokuwa halikui global sana, lakini unajisikia raha kwamba kumbe na mimi nina nafasi kwa watu fulani kama hivyo.
Sasa sio ndo hapo ambapo mtu anaona hakuna kazi ya kufanya ndo maana unaenda kuimba, kwa sababu haupokei pesa yoyote, haiendeshi maisha yako.
Kuna stage itafika nitaanza kulipwa, ili sasa wale waliokuwa wamesema kwamba hatufiki mbali, eti hatufiki mbali, wale waliosema kwamba tunapoteza muda, tuanze kupokea maslahi. Kitu kama hicho.
Sawa. Hayo ameyasema Innocent kwamba itafika stage ataanza kulipwa. Kwa hiyo kudansi sio kupoteza muda, ila kuna maslahi ndani yake. Nirudi kwako Sara.
Ndio.
Tukirudi nyuma kidogo, umesema kwamba mume wako ndo anakusapoti kwenye kazi zako, si ndio?
Ndio.
Na uimbaji wa nyimbo za injili sio kitu ambacho kinaendesha maisha yako, si ndio?
Hapana, ndio.
Ehe. Sasa unamudu vipi kwenye muziki wa injili na kazi zako binafsi ama familia pia kwa ujumla?
Kwa sababu kitu ambacho ninakipenda, niko tayari hata usiku nifanye mazoezi au niingie studio usiku.
Sasa haikupi changamoto wewe kuingia studio usiku, kwa sababu kuna sometimes labda unaweza ukataka kurekodi nyimbo zako labda ya matano nne, unaanza usiku.
Ndio.
Haikuletei changamoto?
Hakuna changamoto kwa sababu mume wangu naye kalizia kufanya hiyo huduma.
Inasemekana kwamba kwenye hizi huduma kuna masuala ya kimapenzi ambayo huwa yanahusishwa kwa wale ambao watu wanawaita labda kwenye mikutano na vitu kama hivyo. Kuna ukweli ndani yake?
Sijajua kama kuna ukweli ndani yake, maana huwaga watu wako hivi, huwaga wanaangalia na mtu mwenyewe. Mimi nipo kiroho zaidi. Kwa hiyo hiyo haijawahi kunitokea.
Miziki ya injili kwa sasa hivi kumekuwa kuna namna tofauti tofauti ambazo watu wanafanya.
Ndio.
Kuna singeli ama piano, na nyie mmejikuta mmeingia kwenye hilo wimbi, si ndio?
Ndio.
Una nyimbo yoyote labda imeingia kwenye hiyo mifumo?
Mimi nimeingia kwenye mapiano tayari, na pia huwaga iko hivi, huwaga tunaangalia hengo za kujitafutia mashabiki. Kwa hiyo kwenye singeli unaweza ukawapata hata wale ukawaokoa na wale wengine waliokuwa wamevurugwa, ukawachukua ukawaleta huko.
Sasa kwa upande wako tayari wewe ni mtu wa kiroho na unajua kabisa miziki ya aina hiyo ni miziki ambayo imekaa kidunia zaidi.
Ndio.
Huoni kama kuna tatizo hapo?
Mi sioni tatizo, maana unaimba mwondoko ule, lakini ni maneno tofauti. Na pia we unapunguza kidogo.
Unapunguza kivipi sasa?
Wanaita tempo tempo tempo.
Ehe, unapunguza tempo kidogo.
Tepu.
Wenyewe ile si pe, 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 we unapunguza kidogo, lakini unachukua mwondoko kidogo tu, ili mradi na wale waone kumbe na huku kwa Bwana kupo. Kwa hiyo unajichukulia utukufu kule unawaleta huku.
Sasa si ndo hapo watu wanasema kwamba mnaingia kwenye miziki ya kidunia?
Hapana.
Na nadhani sisi sasa hivi sala jumla na crew yetu nzima tunaimba, yani tunaandaa nyimbo kwa ajili ya kuokoa watu.
Kivipi?
Unanipata vizuri? Kwa hiyo sisi kanisani ukiona tuna perform kanisani, tuna perform tu kama ratiba za kanisa, lakini nyimbo zetu zimewalenga watu wa nje.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba ukishatengeneza huo muziki wa singeli, ukaenda kuimbia watu wa nje, utatoa nje watu, utawaleta kanisani.
Ehe. Ninaleta ndani. Hata hiyo miziki hiyo unaosemekana sijui ya mapiano, sijui ni ya kidunia, kuna wakati hata kwaya zitakuwa zinafanya.
Basi safi, tuishie hapo.
Ndio.
Ni tumalizie kwa Sara sasa, nini mategemeo yako kwa hapo baadaye?
Mategemeo yangu ni makubwa sana.
Sasa una mategemeo makubwa ya kufika mbali. Ni msanii gani mkubwa hapa Tanzania ambaye unapenda ufanye naye kazi, na kwa yule mtu ambaye anapenda kukufuatilia anaweza akakupata kwa jina gani?
Nitakapokuja kufanya kolabo na Rose Muhando nitafanya. Ehe, alafu wa kiume ni Walter Chilambo. Waga naomba sana Mungu anikutanishe nao siku moja.
Mungu atakusaidia.
Amina. Mitandao ya kijamii natumia Sara Dominic. Sara yenye H, Dominic yenye CK. Kitaingia moja kwa moja pale atanipata.
Sawa, asante sana kufika studioni kwetu. Asante sana.
Nashukuru.
Asante sana. Nakushukuru sana mtazamaji wetu wa TMC News kutoka hapa jijini Dodoma. Leo tulikuwa na Sara Dominic ambaye yeye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka hapa jijini Dodoma, lakini pia ameambatana na dansa wake ambaye pia ni msemaji Innocent William kutoka hapa hapa jijini Dodoma. Nikusii tu endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu inaitwa TMC News. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Jina langu ni Agnes Peter. Kwa heri.